Habari za leo jamani. Kwanza nijitambulishe kidogo. Mimi naitwa Ryuta. Ni volunteer wa JICA. Nimekuja kutoka Japan. Nimefika mwezi wa 5 mwaka jana hapa Songea. Sasa nafanya kazi ya maendeleo ya jamii kata ya Mpandangindo. Ninafanya miradi mbalimbali lakini mikubwa ni minne. Mradi wa kwanza ni jiko sanifu ambalo linasaidia kupunguza gharama ya kuni. La pili ni kupunguza muda wa kupika, na ya tatu kupunguza moshi. Na mradi mwingine, mradi wa pili ni kibao cha kufulia nguo. Hiki kinasaidia nani? Kupunguza kazi ya kufua nguo. Unashika nguo kama hii na unaweka desi, unajaza maji na unapaka sabuni, alafu unafua kama hii. Vibao hivi ni wanatengeneza wanafunzi wa VETA. Hiki kibao ni kimetengenezwa aina ya mbao wa mbolea, ni gharama yake ni 5,000. Sasa bado mafundi wachache wanatengeneza wanafunzi wa VETA tu. Kwa hiyo kama ukihitaji nipigie simu au nenda kwa VETA. VETA Songea. Labda sio Songea peke yake. Tanzania nchi nzima bado hawajatumia.
Tanzania nzima.
Ndani siku moja nilienda Mbinga, kulikuwa na maonyesho ya SIDO pamoja na wanafunzi wa VETA. Tulipeleka vibao 50. Siku 5 vimeisha, maana wamenunua. Wamevipenda sana sana, wamefurahi sana. Kwa hiyo mimi ninaamini, nina uhakika kama mkinunua, mkitumia, hamwezi kuacha. Labda sekundi sekundi 30 haifiki dakika.
Amemaliza nguo moja. Amemaliza, nenda nyingine.
Kwa sababu kama ukifua kwa kawaida unafua kidogo kidogo, halafu unatumia nguvu kama hivi, lakini ukitumia kibao hatumii nguvu, halafu wakati mmoja ndio inatakata vizuri hivi.
Okay. Mm. Mm. Nguvu sana. Yeah. Na imeshatoa takataka zote. Mm.
Kwa hiyo hauchoki kabisa.
Achoki na nafua nguo nyingi kwa muda mfupi kamaliza.
Ndio, ni kweli. Halafu hiki ni kibao, kwa hiyo hakiishi. Hiki kibao cha kufulia ni sio teknolojia mpya kabisa. Mwanzoni kabisa walikuwa wanatumia watu wa wilaya Europe, lakini zamani kidogo wakati ya bibi yangu kabisa walikuwa wanatumia wa Japani. Sasa wanatumia mashine ya umeme, lakini walitumia wote kibao cha kufulia nguo kwa ajili ya kufua.